Kwa jina naitwa Ernest Leonard, nasoma shule ya Dodoma Sekondari, niko kidato cha 4.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Simba Sports Club.
Shabiki wa Simba. Kwa nini sio Mwananchi?
Kila mtu na mapenzi yake.
Na labda tumeona umemchora Aishi Manula. Kwanza ulitumia muda gani kuweza kuchora hiyo picha?
Kiukweli picha imenichukua muda mrefu kidogo. Maana yake kuna siku nilikuwa nikija labda nachora pua tu, siku nyingine nachora sikio, siku nyingine macho. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni muda mrefu kidogo.
Na labda kipaji chako cha kuchora ulikijuaje na kilianza lini labda?
Kiukweli mi tokea nilipokuwa mdogo nilikuwa napenda sana kuchora. Maana yake nilikuwa kuna ndugu, kwani kuna ndugu kaka yangu ana rafiki yake. Waga yeye alikuwa anapenda sana kuchora. Sasa na mimi nilikuwaga nikienda kule kwa rafiki yake najifunza kuchora na nikawa napenda. Kwa hiyo ikatokea ni kadri siku zinavyozidi kwenda kiwango kinazidi kupanda. Kwa hiyo hata kaka yangu naye alikuwa yuko vizuri lakini sio kivile.
Na labda tuambie familia inakusupport vipi hasa kwenye kipaji chako?
Kiukweli mamangu mimi anasapoti kwa kusema una kiwango unajua, lakini kama unavyojua maisha yetu ya Uswahilini, wana mambo magumu.
Na ukiacha picha hii ya Aishi Manula, labda kuna wengine ambao umeweza kuwachora, labda viongozi
Nilimchora Mavunde lakini sikumalizia bado. Nikamchora wasanii mbalimbali, Zuchu, nani, Diamond.
na katika wachezaji, kwa nini Aishi Manula?
Manula bwana ni Tanzania One, kila mtu anamjua. Tanzania One, yani nampenda kwanza.
Unamkubali?
Yeah.
Na labda wewe mwenyewe unacheza mpira
Mimi nacheza.
na position gani?
Nacheza namba 4, beki mkabaji.
Na labda tuambie, kama ukikutana na Manula utamwambia nini?
Manula bwana mimi nitamwambia picha yake hii imechukua muda mrefu na napenda, nimemchorea kwa ajili yake. Mchezaji wa Yanga
Ambao unaweza kumchora na labda hata unamfikiria.
labda yani sidhani.
Hamna mchezaji Yanga Mayele?
Mayele sidhani kwa sababu mimi ni shabiki wa Simba. Mayele sitaki bwana, yule bwana yule. Asimtaki bwana.
Labda kwa shuleni sasa wanakusupport vipi kipaji chako?
Shuleni huwaga tunafanya kazi mbalimbali kama hivi tunavyotoka kidogo tunakuja huku kwenye maonyesho na sisi ndo tunapata hata chance kidogo ya kuonyesha viwango vyetu. Maana shule yetu inatusupport kwa kiwango kikubwa sana.
Sawa sawa, labda kwa vijana wengine wenye vipaji vya kuchora na vipaji vyovyote, labda una kitu gani cha kuwaambia?
Kuchora ni kazi nzuri, nawaambia kwamba wakazane tu, waongeze bidii. Kila kitu kinaenda kwa wakati na muda. Maana unapokuwa umepanga vitu vyako na mfumo wako wa maisha ndo unaweza ukafanya mambo kama haya.
Mpaka sasa labda watu gani ambao wamewahi kukufuata kukuambia uwafundishe?
Watu wengi sana, wengi na nawafundisha.
Na okay, na labda hujatarajia kufungua ofisi hivi uanze hiyo kazi sasa, uwe official kabisa, unafanya kazi ya kuchora na kufundisha watu.
Bado sana. Manake bado kwanza mpaka nimalize kidogo elimu.
Na labda katika uchoraji wako ni picha gani ambayo ilikupa ugumu sana kuichora?
Kuna picha bwana za mwanzoni mwanzoni zinipa ugumu sana. Picha Diamond, Aishi Manula naye huyo alinisumbua kidogo, lakini
Alikusumbua kwenye upande gani? Maana kuna mdomo hapo, kuna pua, wapi ambapo
kwenye swala hapo kama unavyoona hapo kuna swala majasho jasho, umeona majasho, hii misuli. Hii nipa changamoto kidogo.
ilikupa muda gani kuichora hiyo sasa?
Ilichukua muda kidogo kama wiki hivi na yani wiki mbili kama hivi.
Kwa wewe kwa upande wako mpaka sasa hivi picha ngumu kuichora iliyokupa ugumu ni ya Diamond na Manula. Ya Diamond umechora?
Ya Diamond nimeichora lakini kiukweli maeneo haya sijaiweka.
Mimi naitwa kwa majina naitwa Mbaraka Bukuku, ni mwalimu wa shule ya sekondari Dodoma. Tuligundua kupitia somo la fine art pale shuleni kuna somo la fine art kuanzia form 1 mpaka kidato cha 4. Kwa hiyo tunawapa vijana Option ya kuchagua somo kutokana na vipaji vyake, kwa sababu kuna masomo mengi ya kompyuta, kuna uchoraji, kuna mapishi. Kwa hiyo kijana huyo katika ile option form 1 akaja kwenye fine art, na tukagundua kwa ana kipaji cha uchoraji na passion katika swala la uchoraji. Kwa hiyo tumekiendeleza na tunazidi kuendeleza. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuwepo na hilo somo pale shuleni. Mimi kisha kuchora na picha yangu mimi ninayo.
Na picha yako naye.
Ninayo.
Na hapa tunaona amemchora Aishi Manula hapa.
Anajua Naam.
Na labda wewe kama mwalimu, kitu gani kwanza unafikiria kwa hichi alichokifanya?
Kwa hicho alichokifanya ni jambo zuri, kwa sababu kama Manula kamchora pia kutokana na mapenzi yake na Manula. Kwa sababu hata ukiangalia pale shule kuna kipindi cha michezo na huyu ni mchezaji pia katika timu ya shule. Umeona katika jenzi yake pia alioandika ni Manula, lakini namba yake namba 4. Umeona, kwa hiyo inaonekana ana mapenzi na Manula ambaye ni golikipa wa Simba Sports Club na pia ni golikipa wa timu ya taifa. Kwa hiyo kijana anafanya jambo zuri sana. Kwa hiyo kafanya kitu kutokana na passion yake mwenyewe. Mimi naona kwa hilo wazazi wajitahidi kuangalia kipaji cha mtoto na kuendeleza, kwa sababu kipaji hicho ndio ajira ambacho inawezesha pia hata wao familia kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Ndio maana hata serikali kupitia Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia wameandaa katika mashuleni kwao masomo kama haya ya kuendeleza vipaji kwa wanafunzi. Na kama tumeona juzi timu ya wanawake ya Fountain Gate wamefanya mashindano kwa South Africa na wameibuka kidedea na wamechukua kombe, umeona, ambapo hilo kombe umeona ni la Tanzania wote. Umeona, kuonesha kuwa shuleni kuna vipaji vya watoto kupitia michezo kama hivi, pia kupitia uchoraji. Umeona, kwa serikali tunashukuru kwa kufanya na kuwezesha jambo kama hili kupitia awamu ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mshauri azidi kuchora, kufanya practice na pia nidhamu, na namshukuru Mungu kijana na nidhamu nzuri hapa shuleni na hata kwenye taaluma yake darasani yuko vizuri. Umeona, kwa hiyo nidhamu na kipaji inawezesha pia hata katika masomo mengine kufanya vizuri. Shuleni kuongezeke mashindano ya uchoraji yawepo, sababu mashindano ya uchoraji hayapo. Kama hivi, nashukuru serikali kuandaa wiki ya ubunifu kupitia Wizara ya Elimu, ambao mwanafunzi huyu leo hii anaweza kachachwa kuonekana leo hii na kitaifa kupitia chaneli yenu. Umeona? Kwa hiyo pawepo na ushindani mashuleni ya uchoraji. Kwa hiyo pia inaweza kuleta chachu hata shule nyingine ambayo hawana somo hili. Umeona? Kwa serikali pia iwezeshe pawepo na masomo katika shule nyingine, so sekondari tu, masomo mengine, ili vipaji hivyo ambavyo vimejificha viendelezwe.